Exclusive.
Akatokea akasema ehe, tukaonyesha sabuni.
Mm.
MASANJA akasema kwanza, yani hata sikutegemea.
Mm.
Unajua MASANJA ni mchungaji, yuko kiroho sana.
Yeah.
Walikuwa wana rekodi nyimbo, lakini akatusikiliza. Umeelewa?
Mm.
Wote wakawa wanatusikiliza, ngamba tuna produce sabuni zetu. Akaniuliza, how old are you? 21. Akasema du, you are still young and very young, lakini mnafanya kitu kikubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Na mimi MASANJA alianza kuongea, nikasema hii nao pia fursa.
Mm.
Nikamwambia MASANJA, niliona interview yako kuna media anatangaza kipindi cha ana Yes Gospel.
Mm. Gospel, yeah. Mm.
Nikamwambia last Sunday uliniingiza kwenye uwepo. Oh, niliingia kwenye uwepo sana.
Okay. Yeah.
Akatokea akaniambia, sure, for real.
Mm.
Karibu kanisani.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Nikasema huyu nikashaingia kwenye nini?
Kwenye line, yeah.
Kwenye line. Kwenye line hello.
Yeah. Okay. Yes.
Jamani. Basi.
Mm.
Haya, akaniambia sawa, chukua namba yangu ya simu.
Yeah.
Nitakwambia niletee sabuni, sababu pia kanisani kwangu wanafanya usafi, kuna choo.
Mm. Okay. Sabuni yenu mmekuja nayo, right?
Yes, umekuja.
Okay.
Lakini pia Joti
Can I see? Mm.
akaniambia
Yeah. Okay. Very nice.
yes, akaniambia take my number.
The African Twin Soap.
Twin Soap.
Okay.
Soap.
Safi sana. Yeah.
Na hatuna sabuni peke yake.
Mm.
Tuko na the African Twin Soap tu ya kuielezea.
Yeah, nitakupa hiyo fursa ya kujimenyea hiyo nyama au vipi bana?
Haina shida.
Yeah, karibu sana.
Kwa hiyo sasa akaniambia okay sawa, haina shida.
Mm.
Akaniambia sasa nyinyi mlivyofanana nitakutanisha na mapacha wa Mpoki. Mpoki ana wadogo zake wawili mapacha.
Mm.
Nikamwambia sitaki. Nakutaka. Akaanza kucheka. Mtoto vipi?
Okay.
Vipi? Akaanza kucheka, akaniambia nakutaka. Akaniambia haina shida.
Yeah. Mm.
Aya, nikamwambia basi naomba namba yako ya simu, umenielewa?
Mm.
Kwa sababu MASANJA nilikuwa tayari nishachukua namba yake.
Mm.
MASANJA akaniambia unataka namba ya simu ya Joti?
Mm.
Akachukua, yaani hata sikutegemea unajua, akachukua simu, akaniambia, akachukua simu yake.
Yeah, yeah.
Akawa ananitajia, andika namba ya Joti, ya kwangu na mimi pia save sasa hivi.
Yeah. Okay.
Akachukua, nikaanza kuandika, nikaandika, nikaandika, nikaandika.
Mm.
Akaniambia badala ya hapo nitext sasa hivi WhatsApp.
Mm.
Nitext na sasa hivi WhatsApp ili mradi apate namba yako.
Mm.
Nikamtext, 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 akapata namba yangu. Namshukuru sana MASANJA.
Yeah.
Yaani Joti hakutoa yeye kama yeye, lakini MASANJA alitumika kama daraja, akanipatia.
Yeah, for sure. Mm.
Na hatukuweza kuamini, akatutafuta yeye mwenyewe.
Aliyotafuta ni nani? Joti.
Joti yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe kupitia
Okay.
alitutafuta na yes.
ile namba ya WhatsApp.
Yeah.
Alitutafuta na akatuambia kwamba siku ambayo tutafuta sisi wenyewe tukutegemea.
Mm.
Alitupigia simu kama siala.
Mm.
Akaniambia wanangu hamjambo. Mimi was like, kwa sababu tayari nilikuwa nishamsave.
Yeah. Yeah.
Wanangu, nikasema okay, kashaingia mkengo unajua eh.
Yeah.
Unajua Joti ni mtu mkubwa.
Yeah. Yeah, for sure, for sure.
Sana.
Basi. Akaniambia wanangu hamjambo, nikamwambia tujambo uncle.
Mm.
Sasa kesho kama mnaweza kuja ofisini, nileteni na sabuni 4.
Mm.
2 za ofisini, 2 nipeleke kwa mama mapacha.
Mbele nyumbani.
Yeah, okay.
Nikamwambia okay, hamna shida basi mapacha wa jambo wa jambo. Kwa hiyo ndo kaa tumeanzia hapo.
Mm.
Kwa hiyo siku ya pili tumeenda ofisini, namshukuru Mungu alituungisha sabuni, lakini pia ndo ukawa mwanzo, yani ndo kidude cha kwanza ambacho tulifanya tu, kile cha mnanichanganya, tulivaa madela.
Mm. Mm. Yeah.
Ndo kilikuwa cha kwanza tunaenda kukifanya.
Mm.
Na tunamshukuru Mungu kilileta matokeo mazuri sana.
Na alivyopigia simu ilikuwa ni kwa ajili ya kupeleka sabuni, lakini kuwapa taarifa ya kwamba mnatakiwa mshiriki naye.
Yes, ya kazi. Yes.
Yes.
Okay.
Tukamwambia tubebe nguo ngapi? Akaniambia bebe ni hata pea 2 hivi za kufanana fanana.
Mm. Mm.
So sisi tulivyokuwa tumeenda, tukawa tumeenda kibiashara lakini pia kikazi zaidi.
Mm. Aliwaambia ni kabisa kwamba kuna kitu cha kufanya.
Yes, kuna kitu cha kufanya.
Yes.
Niambieni ugumu ulikuwa wapi kwenye kufanya kazi na Joti?
I say mimi nahisi kama vile ugumu ulikuwa hakuna, ila mimi nahisi ni furaha tu kwa sababu Joti ni mtu mkubwa, tayari ni ana platform kubwa sana, watu wanamwamini Tanzania na nje ya Tanzania, anafanya matangazo makubwa sana.
Mm. Yeah. Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kufanya kazi naye ni fursa moja kubwa sana ambayo watu wengi wanatamani sana kufanya naye.
Mm.
Lakini pia changamoto kubwa sana.
Mm.
Joti anachekesha sana.
Yeah.
Yaani anachekesha, nilicheka mpaka siku hiyo nilicheka, tunatakiwa tu tukashoot tangazo.
Mm. Yeah.
Nilicheka mpaka sauti yangu ilikauka.
Okay.
Yaani yule ni talented, yaani sio muigizaji ila
Kwa sababu sisi
Mm.
ni ana kipaji ambacho
yale ni maisha yake.
Automatically.
maisha yake.
Yes, yale ni maisha, kuchekesha ni maisha yake.
Oh yeah. Very nice. Yeah.
Kwa sababu unaweza kukuta anaweza akaingia bank.
Mm.
Benki unaingia mtu unapinda naniliu mmoja anatembea kama yani ni mtu ambaye anachekesha mpaka sauti inakauka, you can imagine.
Mm. Yeah, sure.
Ukifanya naye kazi una enjoy, yaani una feel like kweli nafanya kazi.
Okay. Kwa zile take zilirudiwa sana kwa sababu ya kuchekesha kwa Joti ama ilikuwaje? Mliweza kufanya tu take one?
Hapana, mimi namshukuru Mungu, mara ya kwanza tunafanya kazi na Joti,
Yeah. Mm.
Tulikuwa serious.
tulikuwa tuko serious.
Hata kama mtu anachekesha unacheka muoni muoni.
Unacheka muone muone hujamzoea,
Mm.
Yani hutaki, yes.
lakini tumeanza kumzoea hivi vitu vingine vya shule vya wapi vya wapi, yeye mwenyewe kashaanza kutuzoea mpaka kuna majina akawa anatuta.
Yeah. Mm.
Kuna kidude tumekifanya na Mlewa.
Mm.
Yes.
Kuna majina yani aka kuna kitu anasema, anakwambia hivi, Utimbi na Utimbi ile sio
Yaani sisi ofisini anatuita dakika sifuri na Otimbi na
Yeah.
Utimbi na Utimbi.
Otimbi, kwa sababu tukikaa kuongea naye tunatumia muda
Okay.
Yaani
mrefu.
Sawa. Ah, mnazungumza muda mrefu sana.
tunamwambia babu, tunamwambia babu, tunamzungumza naye dakika 0. Siku ya kwanza tunamwambia tunamzungumza naye dakika 0. Tunamuita ofisini.
So ni official mnafanya naye kazi direct kama sehemu ya kundi lake kwenye ofisi yake ama mnafanya naye vipi kazi?
Kikweli bado hatuja sign contract kusema kwamba ametu remit, no, ila tunafanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini hajatu remit bado.
Very nice. Mna elimu ya daraja gani?
Tunaonekana vipi?
No, natamani kufahamu kwa sababu nimeona saa tayari 21 mna bidhaa zenu and stuff like that, kitu ambacho kinahamasisha. So inawezekana mtu akawa anajiuliza, hawa mbona kama wana fikra pevu kiasi hichi, wamesoma labda kiwango gani and stuff like that.
Kinasoma.
Okay, si tuko chuo na huyu yuko chuo, lakini kujua nini ambacho nasomea chuo naomba kiwe private.
Okay. Yeah. Yeah.
I think siku tukija kufanya launch ya The African Twin Soap rasmi ndio tutajua ni kitu gani ambacho tunasomea.
Yeah.
Lakini pia hii tumeanza kuziproduce before hata kusoma. Kwa sisi akili yetu haijapevuka kwa sababu ya kusoma.
Yeah. Aha.
Kwa sababu sisi tumeanza kuwa na kampuni ya matunda tofauti na sabuni.
Yeah.
Yes.
Toka tumemaliza form 4 kabla sijaingia advance.
Yeah.
Tulivyofika form 4 wakati tunasubiria matokeo, nikamwambia mwenzangu hatuna haja ya kukaa na kupoteza muda.
Yeah. Okay.
Inabidi tufanye biashara.
Na support mnatoa wapi?
Support ni sisi wenyewe.
Okay. Wazazi wenu?
Wazazi wetu.
Wanatusupport kwa mawazo, lakini pia pale ambapo tunahisi tumekwama.
Yeah.
Sisi nachomshukuru mamangu na babangu ni watu ambao walituambia mnataka kufanya nini, tuwa support sisi kama wazazi. Lakini cha ajabu ambacho mpaka leo mamangu anashangaa, anaona tu vitu vinazaliwa, umeelewa?
Yeah.
Hatuja hata siku moja kwenda kugonga odi, mama tunataka 200,000.
Kwani mnaishi wenyewe ama mko na
Yes.
Yes.
wazazi?
Tunaishi wenyewe.
Tunakaa wenyewe.
Mbona mapema?
Ndio maana nimekwambiaje, akili ya mtu au akili ya binadamu yeyote inapopevuka mapema anafanikiwa kwa haraka, kwa sababu kila ambacho anakiona kwenye mbele, kila ambacho anakiona mbele yake
Yeah. Yeah.
Mbele yake ni fursa.
ni fursa.
Yes.
Okay.
Yes. Kwa hiyo
Very nice. Nyinyi mnataka kuja kuwa kina nani?
I say
mimi ni mwanasheria.
Oh yeah?
Yes.
Tayari ameniambia anachokisomea ni nini. Very nice. Why mwanasheria?
Yaani hata huyu ananijua. Mama yangu, baba yangu, dada yangu na watu wa karibu wanajua, na mpaka rafiki wangu mmoja anajua napenda sana kubishana.
Yeah. Yeah.
Yaani kubishana?
Yeah.
Yaani mimi sio mtu wa kukubali kitu kirahisi rahisi.
Wewe ni mkorofi.
Sio mkorofi.
Ni mkali.
Mimi ni mkali, ukini disrespect unakuwa mkali, lakini very charming.
Yeah.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kutetea haki. Huwezi kuamini kwenye sabuni zetu sisi tulitaka tumweke ndani mtu ambaye tunamdai 8,000.
Okay.
Tulimpeleka polisi.
F8.
8,000 tulimpeleka mtu polisi. Unaweza ka imagine?
Lakini nguvu hiyo ilikuwa inatoka kwako zaidi.
Mimi nilimwambia, nikamwambia wewe, haiwezekani mtu, ile ni biashara yangu, hujui inanisaidia nini mimi, alafu unaichukulia poa na kutumia message hunijibu, then after that unaanza kunitumia matusi, tunatukanana.
Yeah.
Hata kama nimekutukana pia kisheria mimi ninatakiwa nimlipe faini niliyemtukana, sio wewe nilikutukana, nilipe faini serikali kwa matusi.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye pia ana makosa hayo mawili, anadaiwa hataki kulipa, ataingia ndani.
Yeah.
Lakini pia kosa la pili, kwa nini katumia lugha za matusi? Kwa nani ambaye atakuwa mimi hata kama nikitoa faini haita ni cost.
Okay.
Wewe na 8,000 yako utakaa nayo, lakini hela yangu tayari itakuwa imerudi mara mbili.
Yeah. Okay. Sawa. Na Ariana, wewe una upande wako ni nani? Unataka kuwa nani? Ama plan yako kubwa ni nani?
mimi nikisema nataka kuwa nani, nahisi nitakuwa nimeshatoa surprise.
Umetuambia yeah.
Kwa sababu huyu tayari kashasema, yani kashasema bila kujitarajia.
Yeah. Okay.
Yes.
So means ni wote mna dream moja?
Hapana, tofauti.
Hapana.
Yes.
So kuna wakati mta separate hata kikazi and stuff, kwamba huyu utakuwa kwenye ofisi zako za masuala ya sheria and stuffs, huyu kwenye mambo mengine pia ambayo anafanya yeye.
Haina maana kwamba
Msusi, model, whatever.
haina maana kwamba haina
Sijasema hivyo.
Yeah.
maana kwamba nasomea sheria nitabase kwenye sheria.
Yeah.
Umenielewa?
Okay.
Pia unasomea kitu sio lazima uje ukifanyie kazi. Umeelewa? Unasomea kitu, sisi ni wasanii. Umeelewa?
Yeah.
Tuna bidhaa zetu. Kama hivyo kufundisha adabu watu ambao wanakopeshwa hawalipi.
Yeah.
Nikisimama kama mwenye sheria, kama mwanasheria kwenye biashara yangu, hakuna mtu ambaye anaweza kuniletea masiara.
Ah, okay. Very nice. Nipe ya kwangu. Safi sana.
Na nia kwangu.
Au sio? Noma sana.
Yes.
Niambieni kuhusiana na wishes zenu.
Mara nyingi vijana tunapokuwa katika hustle zetu tunatafuta fedha and stuff like that. Final destination yetu ni kuwa na familia zetu.
Yes.
Yani kama ni mwanaume aoe, aolewe and stuff like that.
Yes.
Kwenye mapacha tumewahi kushuhudia videos kutoka nchi mbalimbali za baadhi ya watu waliobahatika kuwa mapacha na wakaoana na mapacha wengine.
Yes.
Mmewahi kuwa mna ndoto hiyo?
Yes, mi nishaikuwa na hiyo ndoto.
Okay.
Natamani sana yani watokee matwins wa kiume. Wakitupenda inshallah, wakituoa tutashukuru kwa sababu hamna mtu ambaye atamani.
Oh yeah.
Unajua it's very nice eh?
Yeah.
Kwa sababu kufunga ndoa twins kwa twins, japokuwa sometimes mnaweza kama mnachanganyana, lakini ni kitu kizuri sana.
Mm. Mm.
Hata duniani mkafanya kitu kama hicho kinaonyesha kwamba si umeona kama wao umewajua wewe, watu wameona ni surprise, umeona ni kitu cha kushangaza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio
Yes.
Okay.
maana wameamua kuna, lakini sisi wenyewe tunatamani wakitokea basi fursa ipo jamani.
Yeah. Okay. Kama namuona Sashemeji ambaye yuko anashikilia taji sasa hivi, anajiona kabisa kwamba yeye kama alikuwa kuna stories za kwamba kuna mambo ya ndoa maanake zinaelea kwamba ikitokea tu inabidi yeye aombe isitokee.
Yani nikwambie kitu kimoja. Yani ni kitu kimoja.
Yeah.
Unajua kwenye maisha unaweza ukaomba kitu fulani kitokee lakini kisitokee.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Ila mimi naomba kitokee jamani.
Unachokiplan wewe kitokee, Mungu naye pia ana plan cha kwake.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba kitokee, lakini pia Mungu akiplan cha kwake kitatokea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba tumesema mapacha, sababu wanaweza wakaja mapacha ambao thinkless, jobless, yani hawana kitu.
Mm. Yeah. Yeah.
Kiukweli mimi sitakubali kuolewa nao.
Okay, mi leo nawapa ofa ya kutangaza biashara yenu kupitia hapa ili kesho mje mtangaze kwa fedha. Au sio bana?
Yes, kabisa.
Ndio.
Tupe deal na sisi.
Yes.
Mnafanya nini na nini? Mlianza na biashara gani?
Wakati tuko form 4 tunasubiria matokeo ya kwenda advance, tulianza na the African Twins Fruits.
Mm. Yeah. Okay.
Tukaanza kusupply matunda kwenye hizi different offices.
Mm.
Posta. Ile biashara tutesa sana.
Okay.
Tulikuwa matunda yakibaki kwenye zile plate, tunafungua, tunakaa, huyu chozi linamtoka, chozi linamtoka, kwa nini biashara haijaenda?
Mm. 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 Okay.
Yes.
Yes. Kwa hivyo ndo tulivyoanza.
So mnafanyaje? Mlikuwa mnayauza tena kwa bei nafuu zaidi ama mlikuwa mnakula wenyewe?
Tulikuwa tunakula tunaangaliana, yaani unaangaliana unalia
Tuna
Yeah.
huku unacheka, ushakuona kwamba ile moment ya kwamba unafungua kitu huku unamwangalia mwenzako, biashara imeenda vibaya, ukutarajia, ukutamani iwe
Yeah. Mm, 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 mm.
matunda yamerudi.
hivyo, matunda yamerudi. Yakifika mpaka nyumbani ataharibika, bora tuyafungue tu yale.
Haribika.
Kwa hiyo unajikuta unashiba.
Yeah.
Barabara unaingia kwenye gari,
Amen.
Yeah.
uko full huku hela imeingia kidogo.
Mm. Okay.
So moments kama hizo tunakumbuka zilikuwa sio nzuri, lakini sasa ndo utafanyaje?
Mm.
Ndo Mungu alikuwa kashapanga iwe hivyo.
Okay. Sawa. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo tukaanza kuuza vitenge.
Yes.
Mm.
Baada ya kuuza vitenge, no, ilianza ubuyu. Mimi nilikuwa nikitoka shule form 4, napita nilikuwa napanda train Mwakiembe.
Mm. Yeah. Mm.
Nilikuwa nikipita nikiona ubuyu kwa sababu kuna mama ya kwanza ubuyu, bonge la ubuyu mnene.
Mm, mm, mm.
Yaani jinsi uone passion ya kufanya biashara mtu inaanzia wapi toka mtu yuko shule.
Mm. Yeah.
Nilikuwa naona mama anauza bonge la ubuyu wa 500.
Mm.
Najiuliza mama faida anapata wapi?
Okay.
Nikasema mama nitakukomesha.
Mm-hmm.
Nitakufurahisha.
Yeah.
Nachukua ubuyu wa 500 ule.
Mm.
Nikishachukua nachukua ubuyu wa 100, ubuyu mkubwa wa 100.
Mm. Mm.
Nikishachukua ule ubuyu wa 100 naenda kutafuta vikaratasi vidogo vidogo, naandika The African Twins ubuyu.
Vidogo vidogo.
Nachukua nini salt tape nabandika pale vizuri, ubuyu nanunua 100 na kuja kuuza 500, kwa 400 yangu faida.
Salted. Yeah. Mm. Nice. Mm.
Kwa hivyo ndio ilivyoanza. Baada hapo ndo tumemaliza form 4 kwa Rose Ndauka.
Na nakumbuka hiyo tulikuwa tunaifanyia kwa Rose Ndauka.
Okay.
Tumefanya mazoezi kwa Rose Ndauka. Kwa watu wengi,
Aha, ya kuigiza.
Yes.
yes, ya kuigiza.
Mm.
Watu wengi pale kwenye mazoezi tukawa tunauza ubuyu wetu.
Mm. Apart from business, tutaenda huko lakini nadhani tudokeze kidogo hapa.
Yes.
Uigizaji una nafasi gani kwenye maisha yenu? Kwa sababu tumeona hata sheria umeiweka pembeni kwamba utakuwa mwanasheria ambaye unasimamia biashara zako vile vile.
Mikataba na kila kitu.
Yeah.
Yes.
What about uigizaji? Una nafasi gani kwenye maisha yenu? Kwa sababu kama mna historia sana na uigizaji.
Yes.
Yeah.
Yes.
Uigizaji una historia kubwa sana kwenye maisha yetu.
Mm.
Sana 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 sana. Si tumeanza kufanya sanaa tokea 2000, tuko wadogo,
Tuko wadogo lakini
Mm.
lakini 2016
2016.
Mm.
ndo kama tulianza kuchipukia,
Mm.
Yes.
umeelewa? Baada ya Ndauka advert
Ndauka kutuposti.
Mm.
kutangaza audition.
Yes.
Nakumbuka ilifanyika Makumbusho, kijiji cha Makumbusho hapo.
Mm.
So tulienda. Kwa hiyo kwenye watu 300 na kitu tukaja kuonekana sisi wawili na mkaka mmoja anaitwa Chibasa.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Yes.
Mm.
Kwamba tulifanya vizuri na Ndauka alikiposti kile kidude, watu mapacha wanajua kuigiza au wachukue.
Yeah.
Si unakumbuka au ukumbuki kwa sababu ni ya muda mrefu.
Mm. Mm. Sina kumbukumbu vizuri, yeah.
2016 mpaka leo nakumbuka.
Okay.
So alipost. Baada ya hapo tukawa Tukaenda kufanya mazoezi miezi 6. Group likaja lika separate. Lilivyo separate tukaanza sasa mbilinge mbilinge za hapa na pale, tukakutana na Kabiligi.
Yes.
Kabiligi akawa anatu inspire.
Tukaanza kutana Doki
Okay.
Yes, akaanza kutupost.
akaanza kutuposti.
Lakini pia naomba hii pia imfikie Choro. Kuna kaka mmoja anaitwa Choro. Choro alikuwa ni mtu ambaye kiukweli yeye ndo ametufanya mpaka sisi tumefanya. Unajua sisi tumefanya kazi sehemu nyingi sana. I think watu wote wa ma producer wengi wa DSTV tumefanya nao, lakini njia ya kufanya na maproducer wa DSTV ilitoka kwa mkaka mmoja anaitwa Choro.
Yes.
Okay.
Huyo Choro ndo alitukutanisha na brother mmoja anaitwa Director Felix.
Yeah.
Yes.
Director Felix akaniambia kwamba you guys mna kipaji na nitawasupport na kitu kingine na kitu kingine. Kwa hiyo tukafanya naye kazi mbili tatu, lakini yeye ndo alitukutanisha na Aziz, producer wa Uba.
Okay. Yeah.
Lakini pia kupitia hapo tukajuana na Leah Lamata, tukafanya kazi na Leah Lamata. Kupitia hapo tukajuana na Isike Samuel.
Tukajuana na Bro Isike.
Yeah.
Kwa wote tayari wameshakuwa karibu yetu, lakini pia tukajuana na Joti. Yaani kwa matawi yanazidi kuongezeka.
Very nice. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya maisha yenu.
Ni sehemu kubwa ya maisha yetu.
And I hope pamoja na biashara mnazofanya, uigizaji pia uko kwenye sehemu ya maisha yenu.
Uko sehemu kubwa. Lakini pia
Kabisa.
Yeah.
nakumbuka kuna kipindi ilifika, hii pia unajua sisi tuna watu wengi sana ambao wametusaidia. Doki pia ameplay part yake kubwa sana.
Yeah.
Yes.
Kuna kipindi hapo katikati alikuwa anatupost, tulikuwa tunaongea ongea sana. Sasa hivi tukawa tumeacha. So nakumbuka kuna kipindi ilifikia stage unafanya biashara unaona iendi. Hizi hizi sabuni.
Yeah.
Unafanya hichi unaona kiendi, unafanya hichi unaona kiendi. Kwa hiyo ikafikia moment ukasema sijui niende jeshi. Sijui umeelewa?
Yeah.
Sijui nikaloge, sijui umeelewa?
Yeah.
Yaani kuna vitu vinakuja kichwani uvielewi, umeelewa?
Okay.
Nakumbuka kuna siku tulifika Clouds Plus. Tukawa tumekaa pale nje. Tulienda kuongea na baba mmoja anaitwa Cyprian. Sasa tukawa tumekaa pale nje tuna sabuni yetu tu hii moja. Kuna madam anaitwa Madam Devota ambaye tulikuwa tunafanya naye mazoezi kwa Rose pia, Rose Ndauka. So alikuwa yuko yeye na Kalasi. Kuna mkaka anaitwa Mwiba anafanya kazi Clouds Plus. So yule kaka si mara ya kwanza, kipindi cha nyuma tukasema kaka bonge moja la dharau.
Yeah.
Unajua yule kaka ambao no time ya kuongea na mtu. Lakini tunashangaa siku tumefika, tukakaa pale chini, akaanza kutuambia mna nyota, yani nyota yenu inawaka. Alafu lakini kuna vitu sijui vimewafunga, unajua ile. Yaani kama mtu ambaye kaka vile anatugia ushauri kama sasa umetoka nyumbani unasema kwamba yani vitu vangu vikifeli naenda jeshi. Kama sio jeshi naenda kuroga.
Yeah.
Kama sio kuroga nafanya vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ajabu ajabu ambavyo unajua kijamii havistahili.
Yeah. Yani katika kujaribu yeah.
Umeelewa? Kujipambanua kimaisha. So tulipokutana na Kamwiba akatuambia you guys mnabidi mfanye hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa tukajikuta anaanza kutuambia vitu ambavyo kweli ni vitu ambavyo ulikuwa tayari ushaanza kuvifikiria. I say alitufundisha kitu ambacho nafikiri mpaka leo. Yaani sitaki kumuongelea vibaya kaka.
Yeah.
Lakini mimi mpaka leo, yani mpaka anakuwa sisi tunafanya kazi na Joti, tunakuwa the African Twins.
Yeah.
Tunaonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanatujua, wanatufuatilia. Si umeelewa? Ni yeye ana mchango mkubwa sana na maneno yake yanaishi mpaka leo.
Maneno yake yanaishi.
Nilishakuja kusema nikasema kwamba Mwiba ana nafasi kubwa sana katika kipaji chetu.
Yeah.
Yaani halijaribu kujenga daraja ambalo ilikuwa tayari ishabomoka.
Ambao lilikuwa tayari ishabomoka.
Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kupitia hapo akatuambia you have mnabidi fight, umeelewa? Pambaneni, tafuteni fursa. Si yaani aliongea maneno fulani ambayo nikasema yes, huyu ni kaka.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana.
Okay.
Sana, yani nampenda sana.
Hongereni sana bana. So finally mna bidhaa ya sabuni, the African Twins Soap.
Soap.
Okay, hii imeanza lini sasa baada ya zile nyingine ambazo zilikuwa zinafanyika nyuma and stuff?
Okay. The African Twin Soap imeanza mwezi wa 7. Na kumbuka ilikuwa tarehe 29 mwaka jana.
Yeah, unajiongeza wazee wangu kwenye interview mkamua mje nayo kabisa tuuzie kitu chetu, au sio bana?
Yes.
Safi.
Mwaka jana. Kwa hiyo bado haijafikisha miaka miwili, bado haijafikisha hata, yani bado haina muda mrefu.
Yeah.
Yes.
Lakini tunamshukuru Mungu inasambaa kwa kiasi kikubwa sana.
Sana.
Yaani kuna watu ambao tunawauzia sabuni mpaka tunasema hadi huyu tunamuuzia.
Utegemee.
Kwa mfano kama Joti. Joti sabuni yake ikiisha nyumbani kwake anatuambia sisi.
Okay.
Joti ofisini sabuni ikiisha anatuambia sisi. Si umeelewa?
Lakini pia huyo pia
Japokuwa sio kiwanda kikubwa cha hivyo, lakini we are trying to do our level best.
Yeah, na mnafanya nyinyi wenyewe wawili peke yenu ama kuna watu ambao wana backup?
Yes. So kwa sasa hivi tunafanya sisi wawili, lakini yes, tunapaki wenyewe.
tunaipika wenyewe, tunapaka wenyewe kila kitu.
Lakini tunamwomba Mungu baadaye kidogo, maana unajua sabuni ni process.
Yeah.
Baadaye kidogo tutafuta watu, lakini pia tutakuwa tuna eneo tu zuri kubwa ambapo tutakuwa tuna produce na vitu vingine vinafuata.
Yeah. So tunao mamilionea wa baadaye hapa, au sio bana?
Yes.
Kabisa.
Very nice bana, hongereni sana.
Kabisa. Asante.
Honestly nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwa na nyinyi leo, kuwafahamu fahamu.
Sijaelezea, lakini the African Twin Soap.
Okay, here we go.
Okay, the African Twin Soap ni liquid soap ambayo ni for Domestic purpose au for domestic use.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unaweza ukatumia kwa matumizi yote ya nyumbani, unaweza ukafulia, unaweza ukaoshea vyombo, unaweza ukadekia chooni, na tunafanya deliver maofisini, majumbani pia na sehemu mbalimbali.
Okay. Yeah.
Lakini pia cha mwisho, we pray to God day and night in 2021 tuwe na kampuni yetu ya
Yes.
Yeah.
The African Twins Cleaning Services.
Au sio?
Yes.
Na tunasema the African Twins Soap, we are like it to clean.
Au vipi eh?
The African Twins, we are always win. We are never defeated.
Yeah. Nani hapa ni mkali sana wa michambo yani, akizinguliwa na mwenzie ama akizinguana na mtu mwingine huko vidole juu?
Huyu hapa
No, mimi sio mkali wa michambo. Mimi niko hivi. Watu wananijua. Watu wananijui vizuri. Mimi niko na tabia moja. Mimi ukini disrespect kama nilivyotangulia kusema hapo awali, yani on the spot.
Yeah.
Siku yani nikilala na kitu chako, roho inaniuma, kwa nini sijamwambia?
Yeah.
Umeelewa eh?
For sure, for sure.
Kwa hivyo, yani mimi siwezi kulala na kitu. Yani mimi nakwambia hapo hapo.
Yeah.
Kwa mfano kama kuna siku nyumbani natoka dukani naelekea nyumbani, kuna mkaka aliniambia, yani aliniambia kitu cha maungu, umeelewa?
Yeah.
Alivyoniambia nikamwambia unasemaje? Alikuwa na watu wengi. Nikasema ah, huyu hapa nikimjibu vibaya nitamshushia heshima yake. Nikarudi ndani. Tuko na watu tunarudi. Nikamwambia samahani kaka, naona umeanza kunizoea sasa. Akaniambia wewe. Umeelewa? Sio vizuri, umeelewa? Nikamwambia ah, unaona ananizoea sana. Aliniambia vile lakini sikupenda. Unajua ni bora mtu umwambie ukweli.
Yeah.
Uweze amini mpaka leo ananiheshimu.
Okay, very nice. Na inasaidia pia. Mimi niwapeni hongera sana na naona future yenu kuwa kubwa sana bana, au sio?
Yes.
Nimefurahi kwa ujio wenu Ariana na Mariana, au sio bana?
Mariana.
Cha mwisho chochote cha kuzungumza na Tanzania ambao wanatazameni sasa hivi?
The African Twins 99 kwa mwaka 2021 tuna vitu vikubwa ambavyo tunategemea kuvifanya na vitakuja na vitawafurahisha. Kwa hiyo tunachowaomba mashabiki zetu wakae mkao wa kula, kama ni sahani ya ubwabwa maharage basi iliyojaa.
Yeah, noma sana. Safi sana. Utofauti wenu ni nini? Kwa kumalizia hiki kitu nisitaka kusahau. Nyinyi mnaufahamu utofauti wenu?
Utofauti wetu.
Yeah.
Huyu hapa mbaya, mimi mzuri.
Yeah, mama anasemaga nini kinachotofautisha nyinyi?
I say mama kikweli, mama anatujua mpaka sauti.
Mama anatujua mpaka sauti.
Really?
Yes.
Yes.
Kuna siku alishawahi kumfanyia kama kutaka kumchanganya.
Yes. Yes.
Katoka shule, mama alikuwa yuko jikoni.
Jikoni.
Kwa akafungua mlango, umeelewa? Alifungua mlango akaingia. Alipoingia mama kule jikoni sikamgeuzia mgongo.
Akauliza Ariana,
Akauliza, "Ariana, umerudi?"
umerudi?
Akatokea yule.
Eh.
No, alimwambia kwamba hapana, mimi sio Ariana, mimi ni Mariana.
Nimwambia mimi yes.
Akatokea, hebu kwendeni, niwazae mwenyewe. Niwazae mwenyewe. Mtaka kuniigizia?
Mnichanganya.
Yaani akugeuka, yaani ni sauti tu.
Yeah.
Kwa hiyo mama yetu sababu si ni mtu
Yes.
Yeah.
ambaye katulea, unajua, katuzaa pia, anatujua.
Anawafahamu sana.
Yes.
Yes.
Sawa sawa. Bana, mimi nashukuru sana, nimefurahi kuwa na nyinyi. Kila laheri na karibuni sana once again. Au sio bana? Bana, tumemaliza utata kiroho safi. Nilipiga story na Ariana pamoja na Mariana kwenye exclusive interview. Poa sana, nimepata nafasi ya kuwafahamu na wewe pia natumaini umeenjoy kwa kuwafahamu kiundani zaidi. Wao ni kina nani, wanafanya nini, unajua zile. Na kama kulikuwa kuna maswali baada ya kuwaona kwa mara ya kwanza popote pale ambapo ulikuwa, nafikiri wameajibu kiroho safi. Mimi sina la ziada, ni time ya sisi kuwaunga mkono vijana wa Tanzania, mabinti wadogo ambao wamejikita kwenye ujasiriamali and of course wanafanya kitu kizuri. Tumepata fursa ya kusikia historia yao kibiashara na filamu vile vile. Time ya sisi kuunga mkono kiroho safi na kuwapa shavu ili wafike pale ambapo wanastahili kufika na kuwanyanyua vijana wote wapambanaji vile vile Tanzania kiroho safi. Mwaka 2021 uwe ni mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja ambaye anapambana. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe, nyuma ya kamera naitwa Paul Baisa, na niwashukuru tena Real Burger TZ ambao hawa ni jamaa ambao wanaisimamia hii show kufika hapo ambapo wewe unaitazama right now. Ni watengenezaji na wabunifu ama wapishi mashuhuri kabisa wa burger fresh, shawarma, milkshakes pamoja na juice za ladha mbalimbali. Wanapatikana Bamaga, ni mkono wako wa kulia ukiwa unaelekea maeneo ya Sinza na mkono wako wa kushoto ukiwa unaelekea maeneo ya Mwenge. Sasa kwenye Instagram wanatumia Real Burger TZ, unaweza kuwacheki kule ili kupata fursa ya kuwa nao karibu na kujua details zao kiundani zaidi. Namba za simu zinazopita hapo chini zinakupa nafasi ya wewe kuwapigia na kutaka kuwaagiza popote pale ulipo, watakuletea kiroho safi. Mimi sina la ziada, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.
Exclusive